Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kuna maandiko nataka kwenda kusoma. Hakika, hakika ninawaambieni, yeye asiingiaye mlangoni katika zizi la kondoo, bali hukwea kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia hayo na kondoo humusikia sauti yake, naye awaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake huwatangulia mbele, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Lakini mwengeni hawatafuata kabisa, bali watamkimbia kwa sababu hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Hiyo ni tunasoma Yohana 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Yesu akasema yule, na nisikize vizuri, yule anapitia si kwa mlango wa kuingia zizini, huyo ni mwizi wa makondoo na ni mnyang'anyi. Lakini akasema yule anapitia kwa njia kwa mlango, huyo ndio yule anachunga kondoo. Pia anasema kondoo wanamjua, wanajua sauti ya mchungaji. Na Yesu kwa sababu hapo chini utaona ndiye anajiita mchungaji mwema. Kwa hivyo wao wanajua sauti ya mchungaji, naye ni Yesu Kristo ndio mchungaji mwema wetu. Kondoo wanamsikiza na wanamfuata, na inasemekana mgeni akija, hata akiwaita hawataitika kwa sababu hajui sauti yake, na watamfuata, watamkimbia. Kwa hivyo sisi tuko hivyo,